Asante sana mtazamaji wa Informative TV kwa kuendelea kutufuatilia matangazo haya kutoka hapa jijini Tanga katika maonyesho ya sayansi, elimu na ujuzi, kwa lengo la kuhakikisha kwamba wewe ambaye uko nje ya Tanga uweze kufahamu nini kinaendelea hapa. Tunafanya maonyesho haya kuwa kidijitali, na sasa nipo katika chuo cha DECCA College of Health and Allied Science. Wako hapa kutuonyesha nini? Kuna bunifu gani ziko hapa? Namna gani unaweza kujiunga na chuo hiki, kiko wapi? Na hayo na mengine mengi, naongea na ndugu hapa. Majina yako tafadhali?
Naitwa Joshua Mwongela, ni mwanafunzi wa chuo cha afya na sayansi shirikishi DECCA. Ndio.
DECCA. Kwanza nimefurahi kukuta naongea na mwanafunzi hapa. Sehemu nyingi nimekutana naongea na uongozi, lakini naamini kwamba utanipatia taarifa za kutosha. DECCA ni chuo kinafundisha kozi gani? Nimetaja hapo Health and Allied Science, lakini kwa mtazamaji ambaye hajui Health and Allied Science ni kitu gani?
Yes. Health and Allied Science kwa Kiswahili ni afya ya sayansi shirikishi. Yes, hii ni kozi tunazozitoa ni kuna clinical medicine, hawa ni madaktari. Tuna pharmacy ambao ni wataalamu wa madawa. Yes, tunao medical laboratory ambao ni wataalamu wa maabara. Yes. Lakini tuna laboratory assistants, hawa ni wasaidizi wa maabara, lakini tunao social workers ndio ambao hawa ni wale ustawi wa jamii. Yes. Kwa hiyo Health and Allied Sciences ni zile ya afya jamii. Yes.
Sawa. Je, katika maonyesho haya vitu gani ambavyo umetuandalia kutuonyesha?
Yes, tumeandaa vitu vingi sana kutokana na kozi zinazotolewa katika chuo chetu. Tukianza na hapa tulipo, hii ni kozi ya clinical medicine. Hapa tunatoa elimu ya uzazi wa mpango, lakini pia elimu ya matatizo ya utasa na ugumba. Yes, kwa wote wanaume na wanawake. Yes. Lakini pia tunatoa elimu ya magonjwa yasiyoambukiza kwa sababu siku hizi duniani limekuwa ni tatizo jipya na tatizo kubwa, magonjwa yasiyoambukiza kama pressure na sukari.
Niambie hapa una kitu gani sasa?
Yes. Kama hapa hii tunaonyesha ni demonstration, tunaonyesha namna gani mtoto anavyokaa tumboni na wakati mtoto anazaliwa anatokaje kutoka kwenye tumbo la mama kuja nje anapopokelewa na madaktari.
Nionyeshe sasa, namuonyeshe mtazamaji, maana tunampelekea haya maonyesho yule ambaye yuko nyumbani.
Yes.
Tuonyeshe.
Ndio.
Tuonyeshe. Tuonyeshe sasa.
Hapa ni mtoto akiwa tumboni. Yes. Hapo kama unavyoona. Yes. Hapo atakuwa anazungusha, tunaonyesha jinsi mtoto anavyozunguka akiwa tumboni mpaka anavyotoka nje.
Okay.
Yes.
Sasa hiyo picha ya mtoto akizunguka ndio siioni.
Yes.
Hebu tuweke hivi kidogo tumuone mtoto akiwa anazunguka anazungukaje, alafu mtoto akiwa anazunguka ndio anatoka nje.
Anazunguka na anatoka nje na kinachotangulia ni kichwa.
Ni kichwa. Vipi kama sio kichwa inakuwaje?
Anapozaliwa hiyo inaitwa breech presentation. Mtoto hapo anatanguliza labda ni mguu au ni bega au wengine wanatanguliza sehemu za nyuma za makalio. Hiyo ni breech. Na wataalamu wetu hao wanafundishwa hata inapotokea namna hiyo wafanyaje ili kuweza kumsaidia mama aweze kumzaa mtoto wake vizuri kabisa.
Mimi mamangu aliniambia alinitanguliza matako. Sasa sijui ilikuwaje hapo.
Yes, kwa mtoto ambaye anazaliwa anatanguliza matako, tunaangalia namna ambayo tunaweza kama facility inaruhusu, tunaweza tukampasua kidogo sehemu ya juu hapa, tukamtoa mtoto vizuri tu bila shida.
Aha. Kwa hiyo ukiendelea akiwa anazunguka tuone akitoka hapa.
Anapotoka, yes, anatanguliza kichwa kama unavyoona hapa.
Ndio.
Yes, kichwa ndio kinachotangulia hapa, tuta-assist mtoto kutoka. Yes. Then utampokea kama hivi.
Unampokea?
Yes. Utampokea, anazunguka na kama umeona kilianza kutangulia kichwa akiwa amelala, anapoanza kishatoka kichwa anageuka, yanakuja mabega.
Ndio. Ah. Watoto wenyewe kwa hivyo ni automatic inakuwa.
Kutokana na njia ya yes.
Ah.
Kwa sababu ya njia ya uzazi ilivyokaa. Kwa kishatoka kichwa lazima ageuke ili aweze kutoka kwa mabega.
Hivyo kaa.
Yes. Kwa sababu hawezi akatoka kwa mabega akiwa amelala, kwa lazima ageuke ili aweze kutoka sasa.
Okay.
Baada ya hapo tunamsaidia tena mama kumpokea mtoto. Yes.
Aha. Sasa hapo ile kuzunguka inakuwa imeisha.
Hapo unamsaidia mama sasa, kwa sababu wakati huu mama anaendelea kusukuma huko, unamsaidia mama.
Unamsaidia mama sasa. Ah. Sukuma.
Baada ya kumpokea mtoto kama hivi, hatua ya kwanza kabisa, kwa sababu mtoto lazima alie. Akishalia kwa sababu kunakuwa kuna ule Inamuunganisha mama na mtoto. Lazima ikatwe ile.
Umbilical.
Yes, umbilical. Lazima ndio.
Daktari Kilala amesema.
Akishakatwa ile, then tunamfuta mtoto, tunamkunja na nguo nzuri kwa ajili ya joto, atatulia. Wakati wote tunaendelea kuendelea na huduma zinazofuata kwa mama sasa.
Kwa mama. Aha.
Ndio.
Sawa sawa. Sawa sawa kabisa.
Yes.
Haya mtazamaji, haya yote unaona hapa namna gani mama anaweza kujisaidia kupata mtoto, anasaidiwa kupata mtoto na wataalamu ambao wanasoma katika chuo hiki cha DECCA. Na huku kuna, naona huku kuna parties sasa za viungo vya wanadamu.
Yes. Hapa tumekuja na viungo mbalimbali kwa ajili ya kuelezea wateja wetu na wageni wote wanaoingia katika banda letu. Yes. Kama hapa tumeonyesha vitu vingi sana. Ukiona hapa kuna huu moyo wa mwanadamu kabisa. Hii ni kuonyesha picha ya mtoto akiwa tumboni kwa mama anavokaa. Ndio. Hapa tunalo jicho la binadamu. Kama unavyoliona hapa. Hapa hili tunalo ni hili ni ini la mwanadamu. Yes, kama unavyoliona. Ndio. Lakini pia tunayo hii sehemu ya kifua hii ya mwanamke. Ndio. Ni maziwa ya mwanamke. Yes.
Aha.
Ehe.
Basi sawa, nadhani hapa inatosha kutokana na muda wetu pia sio rafiki. Tuambie hapa. Hapa ni kitu gani kipo hapa?
Yes. Hii sasa ni ile idara ya usaidizi wa maabara. Yes. Hawa ni wataalamu wa kutengeneza makemikali mbalimbali, lakini katika maonyesho haya wametuletea sabuni. Hizi sabuni wameandaa wenyewe, ni wanafunzi kabisa. Kuna sabuni za kunawia mikono, kuna zile multipurpose unaweza kutumia kufulia, kuoshea vyombo, lakini pia tuna sabuni hiyo intensive tiles cleaner, hiyo ni ya kusafishia tiles. Zile za chooni kama zimechafuka, imeshindikana kabisa, dawa yetu hiyo hapo inaweza kasaidia kabisa kusafisha tiles zako.
Aha.
Yes.
Naona hapa umeandika Whitefield Ointment. Hii ni ya nini?
Hapa sasa tumehamia kwenye idara ya pharmacy.
Aha.
Hizi ni dawa ambazo tunatumia kuzipaka kwenye ngozi kwa ajili ya miwasho, kwenye fungus. Kwa hapo kuna antibacterial, lakini kuna antifungal drugs za kupaka kwenye ngozi ambazo nazo pia zimetengenezwa na wanafunzi wetu. Yes.
Okay. Hao ndio wataalamu hao.
Ndio. Yes.
Unaitwa nani jina lako?
Kwa majina naitwa Margaret Hilal Komba, mimi ni mfamasia kutoka chuo cha DECCA na hizi ndizo product zetu tulizowatengenezea kwa mwaka huu. Tukianza kabisa tumetengeneza hii hapa ni White Field Ointment. Hii ni strong antifungal. Una fungus zozote kwenye ngozi, aina za fungus zote inasaidia kutibu.
Na haya brother, na jina lako nani?
Kwa majina yangu naitwa Evodius Pascal Reverian, ni mfamasia katika chuo cha DECCA inachopatikana Dodoma. Ndio, hapa tumetengeneza product tatu ambapo ya kwanza inaitwa White Field Ointment kwa ajili ya kutibu fungus. Hii ni kwa ajili ya fungus tu, lakini vile vile hapa tuna salicylic acid and sulfur cream. Hii inatibu zote fungus na bakteria timizo, na hii unapo apply kwenye mwili kama kuna fungus inatibu fungus, lakini vile vile kama kuna bakteria inapunguza ziendelee kuzalishana.
Okay. Kwa majina naitwa Ramadhani Waziri Mbinga, natokea idara ya usaidizi wa maabara. Yes, tumetengeneza bidhaa mbalimbali, tumekuja kuzionyesha kwenye maonyesho haya ya wiki ya elimu, ujuzi na ubunifu. Tumetengeneza bidhaa mbalimbali ikiwemo ni sabuni ya kuoshea mikono, hand wash, ambayo unatumia kuoshea mikono unapotoka kula, kabla ya kula na unapotoka chooni. Pia tumetengeneza sabuni yetu nyingine hapa ni multi purpose, unaweza kutumia kufulia, kuogea na kuoshea tiles. Lakini pia kuna hii hapa tiles brother hapa.
Aha, brother, na jina?
Kwa majina naitwa Lucas Alonso Mbilinyi, tumekuja katika maadhimisho haya ya Tanga ambayo kauli mbiu ni elimu, ujuzi na ubunifu kwa uchumi shindani. Leo binafsi nimekuja kuelezea tile screen ambayo inahusika kuna nini kusafisha chooni kwa ajili ya chooni kuna mauchafu mbalimbali ambayo ni hizo kemikali microorganisms ambazo zinakuwa ni chachu kwa maendeleo na jamii. Pia sasa kutokana na hii tumeweka kiboko yao ambayo inahusisha hydrochloric acid, ambayo hydrochloric acid inaungana na huo uchafu chafu kuboresha kutakatisha nani. Kwa maelezo zaidi jinsi ya kujifunza ubunifu, muone yule pale dada kwa majina anaitwa Priska.
Dada huyu ndio kiboko yenu. Ah, dada wewe ndio mwisho Kigoma mwisho leli. Kwa uchache sana tukielekea tamati.
Kwa majina naitwa Priska Petro Damas, nimetoka chuo cha DECCA College of Health and Allied Science kutoka Dodoma. Katika kozi yetu ya Lab Assistance tunadili kutengeneza na sabuni, ambayo katika sabuni zile pale ambazo amekuelezea kaka, material yake ni haya hapa, ambayo katika kutengeneza kuna procedure zake, ambayo katika material procedure ya kwanza ambayo tunaanza na sulfonic acid. Hii hapa sulfonic acid kazi yake kubwa kwenye kutengeneza sabuni ni kuondoa ule uchafu ambao upo kwenye nguo. Afu then tunafuata siles. Siles kazi yake kubwa kwenye sabuni ni kuweka povu. Afu then tunaweka soda ash. Soda ash hizi kwenye unga, kama unga unga, ambao kazi yake kubwa kwenye sabuni ni kupunguza makali ya sulfonic acid.
Alafu then tunafuata chumvi. Chumvi kazi yake kubwa kwenye kutengeneza sabuni ni kuongeza uzito. Alafu then kuna alkatu ambayo ni hii hapa alkatu. Alkatu kazi yake kubwa kwenye sabuni ni kuondoa miwasho. Vile unavyofua ukishamaliza, kuna sabuni zingine ukitumia inakufanya unakuwa unawasho. Kwa hiyo ukitumia alkatu kwenye sabuni inakuwa haiwashi. Alafu then kuna glycerin. Glycerin kazi yake kubwa kwenye sabuni ni kuweka mikono yako inakuwa milaini vile unavyomaliza kufua. Alafu then kuna preservative. Preservative kazi yake kubwa kwenye sabuni ni kujua vile unavyoitengeneza ni inakaa kwa muda gani mpaka ku expire.
Haya, sasa usije ukatoa tena kanuni hapa, wakati wamekaa pale. Kwa hiyo tunaanza kuchanganya. Njoo DECCA usome. Njoo karibu DECCA sasa. Hapo ndio tunataka kufundishwa sasa kwamba tunafanya kitu gani kitu gani. Usikae hapo nyumbani unarudia rudia hiyo clip ili uweze kutengeneza. Ila nimefurahi kitu kimoja, chumvi yupo. Ukimkosa huku chumvi unampata. Mtazamaji, nikushukuru sana kwa muda wako wa thamani. Nimekuwa naongea na kakangu hapa, mtaalamu wangu ambaye anatoa ufafanuzi wa kichuo. Yeye wito wake ni nini sasa kuna kufuata keki? Mwisho kabisa.
Kwanza niwakaribishe Watanzania wote katika chuo chetu, kwa sababu taasisi yetu ni kubwa.
Ndio.
Licha ya kwamba tuna chuo, lakini pia tuna hospitali na tunazo pharmacy ambazo tunauza madawa, lakini pia tunatoa huduma za afya. Tupo Dodoma, karibuni sana.
Ndio sehemu gani ndio kubwa bwana?
Tupo Dodoma mjini kabisa pale mkabala na hospitali ya mkoa wa Dodoma.
Aha.
Ndio, tupo mjini kabisa.
Okay. Nikushukuru sana kuongea nawe.
Nashukuru sana.
Mtazamaji wa Informative TV, hakika naamini umeweza kupata taarifa za kutosha. Vipindi vingi nimekuletea hapa, mabanda mengi yamekupitia hapa kwa lengo kuhakikisha kwamba wewe uko ulipo unapata hii taarifa. Endelea kusubscribe na kutuma linki kwa kijana ambaye unadhani atatakiwa kupata huduma kutoka kichuo hiki. Mimi naitwa Albert Kilala, mpiga picha ni Ton Jaka. Tunahama kutoka hapa, je, tunakwenda wapi? Endelea kufuatilia Informative TV.